Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ushindi wa mabao 2-1 unawapeleka fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Leo furaha yenu ipoje baada ya matokeo haya?
Kwanza tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji yoyote pande zote mbili aliumia. Tunashukuru Mungu. Tumetangaza nafasi nyingi, tumepata goli mbili, tuna fainali ni tarehe 28 na tarehe 3. Kwa hiyo mechi ishapita, tunaangalia mechi ambayo ya fainali. Kwa hiyo tuna Marumo nilitoka kusema toka mwanzo, Marumo sio timu ndogo, ni timu nzuri na timu kubwa. Kwa hiyo tuliingia kwa heshima, tumetengeneza nafasi, tumepata goli mbili, tunaangalia mechi ya fainali.
Kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya leo, historia mpya wanaiweka katika klabu ya Yanga, wachezaji wanaandika historia nyingine. Unadhani imechagizwa na ubora wa kikosi au uongozi mzuri ama uwekezaji ambao Yanga wameweka? Unadhani kitu gani ambacho kimechagiza mafanikio katika msimu huu katika timu ya Yanga?
Hivyo vitu ulivyosema vyote ni vya kweli. Kwanza ubora wa kikosi na vile vile na hela, maana mpira ni pesa. Mchezaji siku zote akija uwanjani lazima acheze mpira kama nyumbani kwake kupo vizuri. Sio mchezaji anakuja kazini nyumbani kupo vibaya. Kwa hiyo vile vile hapa nampa big up Garibu. Kaeka hela, muona kama hivi tumecheza mpira vizuri. Tumetengeneza nafasi nyingi, tunaangalia mechi ambayo ya mbele inakuja. Kuna msemo blaza wangu Haji Sunday Manara alisema anaona timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la Afrika. Mpaka dakika ile namwambia blaza wangu maneno yako yanaanza kutimia. Amka, sio ndoto tena. Zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa. Mpaka dakika hizi zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa. Na katika marais pia waloweka historia mpaka dakika hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, kaeka historia kuiona Yanga Afrika kucheza fainali. Na vile vile namwambia Msigwa, popote ulipo tangulia airport, vijana wanakusubiri, tunataka mzigo wetu. Tangulia airport popote ulipo, vijana wanakusubiri, tunataka milioni 20 yetu. Sasa hivi goli moja milioni 10. Kwa hiyo tupiga magoli mawili milioni 20 kama ya tulopata Benjamin Mkapa. Marumo sio timu mbovu, Marumo ni timu nzuri, tumeona wamemtoa Piramidi, ila Yanga ni bora zaidi kuliko Marumo. Tunaangalia mechi ambayo ya fainali inayokuja.
Mtani wako alifanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo fainali takriban misimu mitatu hapa karibuni, lakini hakufanikiwa kuingia kwenye fainali kama hivi.
Yule ndio kilo moja, wewe sema kilo moja.
Unadhani hichi ambacho amekifanya leo Yanga, mtani wako kuna kitu ambacho anatakiwa kichukue hapa, huenda msimu ujao na yeye akafanya kama ambavyo wananchi wamefanya hivi. Unadhani nini wakifanya Simba msimu ujao?
Kwanza wale wanaitwa kilo moja, mimi sijui kama inaitwa Simba, ile inaitwa kilo moja. Kilo moja ninachowasii mimi waweke pesa. Mpira sasa hivi ni pesa. Ukiweka pesa katika mpira utakopo mbambamba hakuna. Sasa hivi mpira ni pesa. Umeona kama Yanga sasa hivi anatumia na misuli na nani ujue? Na Mazembe. Mazembe alikuwa anamtaka nani ujue? Musonda. Lakini Yanga ametumia misuli na Mazembe, Musonda kaja wapi? Tanzania kuja kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima utumie misuli na timu ambapo ni kubwa sasa hivi. Timu kubwa lazima utumie misuli ili na wewe uwe nini? Uwe bora. Wale kilo moja chofeli wao hapa, yule Wydad ni wa kawaida sana. Kama wangepata goli mbili sasa hizi wangekuwa labda wana wao wapo nusu finali, wanaelekea labda katika finali. Maana mpira bwana na uheshimu, mpira ni una matokeo ya kikatili. Na wasi tajiri wao Mo aweke pesa. Mpira sio maneno maneno. Muona sisi msimu wa kwanza Yanga Afrika kwa finali mpaka dakika hii. Msimu wa ngapi? Wa kwanza. Wao miaka hii minne wanaishia robo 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 robo.
Robo, robo.
Kilo moja mpaka dakika hii umetimiza kilo moja.
Yaani sio umetimiza kilo moja miaka 4.
Miaka minne umetimiza kilo moja.
Kilo moja.
Kwa hiyo waweke pesa.
Kwa hiyo ndio maana ya robo robo.
Ndio maana robo robo ametimiza kilo moja.
Ndio maana robo robo. Robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu, robo ya nne.
Inakuwa nini?
Hiyo ukienda katika mzani inakuwa kilo moja.
Kilo moja.
Kwa hiyo waache mbambamba, waweke pesa. Mpira sasa hivi ni pesa. Narudia tena, Yanga ametuna na misuli na TP Mazembe. Mazembe ana ndege ya kwake yeye kama yeye, Yanga ana ndege. Lakini Yanga akatumia misuli na Mazembe. Musonda huyu na ulomuona kwa goli la pili. Kama ingekuwa Yanga ya zamani, sasa hizi ingekuwa Mazembe. Lakini kaja Yanga Afrika. Na kuna watu msimu ujao wanakuja shaka hatari nakwambia. Yaani msimu ujao Yanga hii unayoona hii itakuwa so hii. Msimu ujao itakuwa lidude likubwa sana.
Sasa mwananchi ukiwatoa hawa si umejaribu timu? Hawa ukiwatoa
Hawa shaka hawatoki.
Hawatolewi.
Hawa ni wapo.
Watu shekhe wanaandika barua wenyewe wanaleta hapa shekhe. Watu wanaandika barua wanazileta hapa wasajiliwe wenyewe.
Waje Yanga.
Bila ya mtu kiongozi wa Yanga kuwaona, wanaandika barua wenyewe. Bwana nataka nicheze Yanga, bwana nataka nicheze. Sasa hivi shekhe Yanga haina njaa. Yanga sasa hivi watu wanakula kwa wakati. Muone muda ule pale kaja juzi tu. Muone alivyo sasa hivi. Kaja lini? Juzi tu. Muone alivyo sasa hivi. Namuonea huruma ndugu yangu.
Mbona Mayele anaongoza sasa hivi?
Namuonea huruma ndugu yangu mmoja tu.
Yupi?
Faisali.
Kwa nini?
Namuonea huruma.
Hivi kwani
Nani kaja juzi?
Mudathiri.
Mudathiri kaja juzi. Musonda kaja juzi. Wameingia kwenye kitabu cha Yanga Afrika. 2022 23 Yanga Afrika wapo fainali ya kombe la nini? Shirikisho. 2022 2023 Yanga Afrika wapo fainali kombe la shirikisho. Fei umetoka na Yanga mbali. Mbali mbali sana.
Kwani pengo lake linasemekana bado lipo, linaonekana.
Pengo lake la Fei alipo.
Hamna pengo la Fei.
Muda kaja, yani muda kaja ile ndoo sipo wazi. Muda kachukua mfuniko kafanya pap. Kaifunika ndoo. Kwa hiyo ndoo ile imefungwa. Fei haonekani sasa hivi na wala msikii mshabiki yote wa Yanga anamzungumzia Faisal, ila mimi nimemuingizia. Mpira inabidi mdogo wangu, blaza wangu uheshimu. Ukiona mkataba umeisha au mkataba unakaribia kuisha, kaa na viongozi wako uwaambie wakuboreshee mkataba. Usitake mkataba hujaisha unataka juu kwa juu. Mpira upo namna hiyo. Umeona wale watu ndio ambao Yesu alikuwa anasema anakula sukari. Sasa wale wamekula chumvi mpaka dakika hii wapo fainali. Na Yanga hii mpaka dakika hii.
Alafu medali
Chumvi tu, sio
Yani
atumpelekee afate mwenyewe.
sukari
mpaka dakika hii ninavyokuambia Yanga kuna 100% anavaa medali mpaka dakika hii.
Medali afate mwenyewe.
Sasa namwambia mdogo wangu, blaza wangu, kama unaweza
Pelekee medali afate mwenyewe.
Yule lazima atavaa.
njoo uvae medali.
Afate mwenyewe huko atumpelekee.
Medali yake tumeihifadhi ipo mpaka dakika hii.
Atumpelekee afate mwenyewe.
Medali yake ipo tumeihifadhi, aje avae medali yake. Hii ndio Yanga Afrika, ndio maana nembo ya Yanga imeandikwa daima mbele, daima mbele, Yani wewe ukizingua sisi tunaachana na wewe, tunakuweka
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko. Tunasonga
Lakini msemaji wa Simba juzi aliposti picha ya Faisal akiwa na Chama akaandika, naombeni mnipangie kikosi cha msimu ujao. Watu wakasema huenda mwamba akatimkia kule.
Yule blaza wangu.
Aende, si wa nini?
Yule blaza wangu. Mimi Ahmed Ally. Ahmed Ally mimi ni blaza wangu. Nakutana naye Magomeni Kichangani, tuna swali wote na ananijua kama mimi Yanga. Amchukue. Sisi hatuna haja naye. Yani wafuate nini? Utaratibu wamchukue. Neno la mwisho namwambia blaza wangu Haji Sunday Manara, amka, sio ndoto tena. Zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa.
Imetimia.
Na Msigwa tangulia airport, vijana wakusubiri.
Shukrani.
Asante.
Nyumbani kwao, mbali na kushinda, performance yao ikoje katika eneo la ushambuliaji na kutengeneza nafasi, kwa sababu ni mchezo ambao unatakiwa Marumo watengeneze nafasi na wafunge magoli ili waweze kupata alama. Kwa hiyo hii haliepukiki kwao. Sasa nimeangalia takwimu zao ni namna gani wao bwana, katika magoli yote 10 waliofunga wamepiga mashuti kwa maana ya goli mashuti 28.
Moja kwa moja hawa ni mashabiki wa kikosi.
Katika mashuti 28 mashuti 10 yamelenga goli. Wametengeneza nafasi 19. Katika nafasi 19 walizotengeneza, nafasi 10 walizitumia, lakini big chances ambazo wamezikosa ni 12. Nafasi kubwa ambazo wamezipoteza Marumo ni nafasi 14. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumbani kwao wanatengeneza nafasi, wanapiga mashuti, wanafunga magoli. Pia kwenye kuzuia wanafanya vizuri, kwa sababu goli 3 kwa 10 ratio yake ni nzuri sana. Hii ni kwa upande wa Marumo. Sasa tunakuja kwa upande wa Yanga. Tunakuja kwa upande wa Yanga, muda hauruhusu kidogo, ili nije nianze rasmi.
Yes, tutarudi kuangalia.
Tutarudi kucheza, unaona hata performance ya away jinsi ambavyo wanacheza. Kapoteza, kashinda michezo miwili, kasare mchezo mmoja na kapoteza mchezo mmoja.
Sasa hivi Wanasaidiana.
Kwa sehemu amepoteza, lakini magoli matatu ameruhusu.
Wapi Tofauti
Lakini katika kufunga huko na wamefanyaje katika magoli ambayo wamefunga Yanga wamepiga mashuti ngomeni wakiwa away 5, wametengeneza nafasi kubwa 9 na nafasi kubwa 5 ambazo wamepoteza.
Unaweza ukaangalia nyingi zinaweza zikazaa chochote, lakini ukiangalia Yanga tuanze karatasi na ngumu uhalisia kabisa.
Nafasi kubwa walizozitumia 9, wamepoteza.
45 anaweza kupiga 2, sio kuja kwenye eneo moja, sio nafasi kwa mabao.
Lakini pia kwa upande wa Yanga hakuwahi kuwa na mabadiliko kimataifa.
Je, Africans defense yao kusheki kiasi hicho unapata nini?
Kwa hiyo wamekurudia rekodi waliziweka karibuni, lakini wamekuwa uwezo tayari Mfano, Yanga mpaka sasa hivi anashikilia rekodi ya kucheza michezo 8 mfululizo bila kupoteza.
Haya, moja kwa moja tukasimulia tutazame dakika 45 za kipindi cha pili kuzikamilisha 90. Nilikuwa 0 pamoja na Godbless Lema Kennedy Mmoja.
Goli 8, kucheza mfululizo bila kupoteza.
Tukutane baada ya kukamilika kwa dakika 90 za kipindi
Kwa hiyo hii ni performance nzuri katika away ya away kapata kasare away, lakini performance nzuri away nyumbani. Lakini pia tuna leo sasa Marumo pengine atafuta au Yanga ataendelea kushinda au ataendelea kupoteza, hiyo tunasubiri Lakini pia michezo 7 iliyopita Yanga ametoa sare
Ni dakika 45 za kipindi cha pili kupata ukamilifu wa dakika zote 90 za mchezo huu. Hii ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika ama CAF Confederation Cup, Marumo Gallants huku nyuma bao 1-0.
under 2.5.